Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Kiukweli Mungu ni mwema. Nasema Mungu ni mwema kwa sababu namaanisha Mungu ni mwema. Haijalishi bado hajatenda kwenye maisha yako, lakini wema wake hauwezi kuondoka. Haijalishi bado hajafanya kwenye maisha yako, lakini wema wake bado hauozi. Wema wake unadumu. Yeye ni mwema wakati wote, yeye ni mwema majira yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya fadhili zake, pia kwa sababu ni za milele. Ametuwezesha leo siku ya 19 tumekamilisha kwa ushindi kabisa. Najua haikuwa rahisi, lakini imagine mpaka tumefika hatua hii, bado tunauona mkono wa Bwana kwenye maisha yetu zaidi na zaidi. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Leo sitakuwa na maongezi mengi sana na nina ushuhuda ambao nataka nikushirikishe, alafu baada ya hapo nitaomba na wewe. Nina ushuhuda kiukweli. Shuhuda zimekuwa nyingi sana ambazo zinakuja madhabahuni. Watu wengi wamekuwa wakiniandikia Mungu anavyowasaidia. Sasa natamani wakati mwingine niwe naeleza kila kitu, niwe naonyesha kila kitu, japo kwa njia hii, kwa sababu bado tupo kwa njia ya mtandao, wakati mwingine inaweza isiwezekane kufanya kila kitu. Lakini kwa huyu ndugu yetu ambaye ni mshirika mwenzetu wa madhabahu ya siri za Biblia, anafanya kazi mbali, lakini Mungu amemuonekania. Yani kwa miaka mingi, takriban miaka kadhaa, amekuwa akitamani kuona mpenyo kwenye maisha yake, amekuwa akitamani kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yake, na hiki kimekuwa kilio chake mara zote, kilio chake. Ninachomshukuru Mungu kwa huyu mwenzetu, aliamua kufuata kanuni za madhabahuni ambazo tuliendelea kuzifundisha, ratiba za kuamka na kuomba usiku, ratiba za kusoma Biblia. Ni vitu ambavyo aliamua kuvifuatilia, ni vitu ambavyo aliamua kusimama navyo baada ya muda mrefu sana, na Mungu akaanza kumuonekania. Yani wakati mwingine nilijaribu kuongea naye, yani furaha alionayo kiukweli nilikuwa natamani hata ni share na wewe vile ambavyo Mungu amemtendea. Anamshukuru sana Mungu. Naomba tupate nafasi ya kumsikiliza, na baada ya hapo nitarudi kuzungumza na wewe sasa ambaye bado unahisi Mungu amekuacha. Nitazungumza na wewe ambaye bado unahisi Mungu amenyamaza kwenye maisha yako. Nataka nizungumze na wewe ambaye unahisi uko peke yako na hauoni msaada wa aina yoyote, hauoni msaada wa aina yoyote. Nataka nimtambulishe Yesu kwa mara nyingine tena. Labda umeshamsikia jana, labda umeshamsikia juzi, na unahisi bado hajatenda kwenye maisha yako, na ni kama vile kutokana na maisha ulionayo labda hawezi kutenda kwenye maisha yako. Hapana, namtambulisha Yesu rasmi kwenye maisha yako siku ya leo. Tupate nafasi ya kumsikiliza ndugu yetu, halafu mimi na wewe tutarudi kwa ajili ya kuanza kuomba upya sasa, ili baraka ambayo ndugu yetu ameipata iweze kufika na kwenye maisha yako. Karibu sana.
Ah, sawa. Mungu kanitendea mengi kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sababu ya kwanza kumshukuru Mungu ni kupona. Mungu kaniganga mwili kwa sababu nilikutumia message nikamwambia mtumishi naumwa sana, kwa sababu ilikuwa inabidi nikatoe tiketi nirudi nyumbani kwa sababu nilikuwa naumwa sana. Yaani ni wiki moja lakini ilikuwa ni kama mwaka mmoja. Ilikuwa ni hali ngumu sana kwangu. Mungu aliniganga, yani aliniponya mwili wangu, akaniponya na roho. Kwa sababu nilikuwa na kitu cha kutokusamehe, yani na kunungunika, yani roho ya manunguniko, kutokusamehe na kuhukumu, yani kuwahukumu wazazi wangu, kwa nini waliwasomesha dada zangu mimi hawakunisomesha? Kwa nini waliwapa hivi mimi hawakunipa? Kwa nini ndugu zangu wana hiki mimi sina? Hivi kweli wewe Yesu upo? Yani nilikuwa na ile kutokuamini, yani huyu Yesu namtumikia nilikuwa simwamini vizuri. Nilikuwa naamini anatenda miujiza, lakini kuamini. Sasa nilikuwa nafuatilia sana mafundisho yako kusema amka usiku kuomba. Yani amka usiku kuomba, jitahidi kuomba. Sasa nikawa siku moja nilikuwa nimelala tu. Yani sina raha, sina amani. Nilikuwa niko naumwa ndio nilikuwa kuchoma sindano. Nililia, yani nililia, nikasema Yesu unajua machozi yangu. Unajua, yani wewe unajua siri yangu. Wewe umesema uko karibu na mimi. Nikawa nalia, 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 nalia. Yani ninalia tu, nalia, nalia, nalia. Yani ninalia tu, nasema nitakase. Nitakase Yesu. Hizi roho mbona zinanisonga sana? Zinaniumiza mimi. Yani nikawa niko nalia, nalia usiku, ilikuwa mida ya saa 8. Nimelia mpaka saa 10. Yani nimelia, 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 nimelia. Mpaka ile mida nasema amina ni saa 11 inakimbilia saa 11 ya Allah bado inapiga. Nikaa tu nimekaa, ghafla nikapitwa na usingizi, nikaa nimelala. Sasa nikamshukuru Mungu. Yani nilipopona yeye asubuhi nimeamka. Huwezi amini mtumishi, nina nguvu, nina kitu ambacho kimerekebishwa. Yani ninajiona kabisa nina amani ambayo niko nayo moyoni. Hata nikitembea hivi najiona watu, kila mtu anayeangalia anaona kile kitu ambacho ninacho, yani anaona ile furaha ninayo.
Amen. Mm.
Mpaka najiuliza, hivi watu hawanioni jinsi nilivyo au wananiona ile wanashindwa kuniuliza?
Mm. Mm.
Yani nikawa najiuliza hiyo kitu, yani nasema hivi hawanioni furaha nilionayo, ili tabasamu nilionayo, hii amani ninayoisikia ndani, hivi natamani hata niwaulize, hivi mna amani kama mimi naojisikia?
Yes. Mm.
Lakini ninashindwa.
Mm.
Yani kuna kitu ambacho nguvu, yani nguvu ya ajabu iko imeingia, iko ndani yangu, na najiuliza nikasema, mbona nimejisamehe?
Mm. Mm.
Yani nikasema, mbona sikumbuki mambo yote mabaya?
Mm.
Mbona akili yangu haikumbuki udhaifu niliokuwa nao?
Ndio.
Mbona nimejisamehe?
Mhm.
Mbona nimejitakasa? Yani naiona kuna mzigo ambao niko mwepesi, akili yangu, kichwa changu kilikuwa kizito, lakini najiona niko mwepesi.
Mm. Mm.
Yani sijui kama kwamba unanielewa.
Mm.
Watu wa mwili hawezi kunielewa, watu wa roho ndo wanaelewa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Yani hiki kitu tunachoongea watu wa roho ndo wananielewa.
Mm. Mm. Mm.
Yani najihisi ni tajiri, yani nimemiliki kila kitu ambacho mimi nimekipanga na kisi nimekishika, kipo kwenye mkono wangu.
Yes. Mm.
Yani nahisi ni muda tu wa kufungua na kukichukua na kufunga.
Mm. Amen. Amen.
Yani najihisi hiyo. Muujiza wangu wa kwanza Mungu ambaye amenitendea.
Mm.
Muujiza wangu wa pili ni baba yangu.
Mm.
Baba yangu miaka 10, nilikwambia miaka 10 alikuwa hajawahi kwenda kanisani.
Mm.
Yaani yeye anakwambia mimi namtumikia Mungu, yuko ndani yangu, hekalu langu ni roho yangu, kuwa safi na kutenda mambo mema.
Mm. Mm. Mm.
Mtumishi wangu yuko sehemu fulani. Yaani yeye kuamini mtumishi wa Mungu sehemu aliyoko alikuwa amini.
Mm. Mm.
Mpaka alifikia kusema hatua kusema yule mtumishi anamfuatilia mama.
Mm.
Yaani ilikuwa ni vitu ambavyo wanagombana mpaka na mama, wewe unaenda kusali usiku, unaenda kuomba, unaenda kumwomba Mungu gani wakati hata ukimwomba hapa Mungu anasikia.
Mm.
Yaani ilikuwa ni vita.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu, baba yangu sasa anakuwa anaenda kanisani na anafunga na anafanya mambo.
Amen. Mm.
Yaani ilikuwa ni kitu cha kawaida, mtu ukimwambia hivi, kwani kwenda kanisani ni kitu gani?
Mm.
Lakini miaka 10 mtu hajawahi kwenda kanisani, ni neema sana.
Mm. Mm.
Alafu kitu kingine mimi pia muujiza wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa sababu nimeishi huku Omani miaka 3, sijawahi kuendaga kanisani.
Mm. Mm.
Sasa nimepata kanisa na naenda kanisa na ninahudumu kwa siku zangu za ofu, naenda kumwabudu Mungu.
Mm. Amen. Amen.
Yaani ni vitu ambavyo naona Mungu amenibadilisha.
Amen.
Pia kanibadilisha, historia yangu imebadilika.
Mm.
Debora yule wa mwaka jana, wa mwaka juzi, sio wa mwaka huu ambapo nilikutana na mtumishi wa Mungu Innocent Mashauri.
Mm. Mm.
Ninamshukuru Mungu sana aliyokuwa ndani yangu.
Mm.
Ninamshukuru Mungu sana. Na Mungu wa mbinguni azidi kupewa sifa.
Mm. Amen.
Cha pili, cha tatu, namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yetu.
Mm. Mm.
Yaani hicho ni jukumu ambalo namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yetu, kwa watoto wa kike.
Mm.
Ndoa zilikuwa kwetu hakuna. Yaani mimi nimezalia nyumbani, dada yangu mkubwa kazalia nyumbani, mwingine kazalia nyumbani. Ndoa ilikuwa kuna wawili tu ndo walikuwa wamebaki, hawajawahi kupata, watatu hawajawahi kupata watoto wala kuolewa.
Mm.
Namshukuru Mungu dada yangu wa katikati kapata mume kaolewa. Yaani ni muujiza ambao umefunguka katika maisha yetu. Na dada yetu mkubwa pia anatarajia kuolewa mwezi wa 6.
Yes. Yes.
Yaani ni kitu ambacho namshukuru Mungu kusema Mungu wewe, ni vitu nilikuwa naona kawaida, nasema kwa nini unawatendea wengine?
Mm.
Lakini Mungu ni wa ajabu sana.
Mm.
Yaani na nashukuru Mungu pia akanikutanisha na marafiki ambao wanamjua yeye, wameokoka, watumishi wa Mungu wanaonifungua akili kiroho kila itwapo leo.
Amen. Amen. Mm.
Yaani kila itwapo leo nazidi kupata kitu katika maisha yangu.
Mm.
Kubwa kuliko
Mm.
sana boss. Yaani kubwa kuliko. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yangu Danieli.
Ndio. Amen.
Kaka yangu alikuwa akihangaika kupata visa, kuna kazi alikuwa amepata nje ya nchi ili apate passport na visa.
Mm. Mm.
Sasa leo anaenda kuchukua passport yake na pia kapewa, yani kapewa uongozi wa wafanyakazi wote wanaoenda katika hiyo kampuni Tanzania.
Yes. Mm.
Yeye ndo atafutie visa na yeye ndio mkuu wao wa kazi, na kapewa ofa kazini ya kuwa, akienda huko atakuwa msimamizi wa wafanyakazi wote, na bosi wake kamtumia pesa, mtu asiyemjua asiyemuona, ila kamwamini, kamwambia kaka, nakutumia hii hapa pesa, Watafutie wote wafanyakazi uje nao, na wewe ndio utakuwa unatoka katika nchi hii unaenda katika nchi ya kwenu unawaleta wafanyakazi.
Mm. Yes. Yes. Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Wewe ndio utakuwa mkusanyaji wa wafanyakazi. Tumpe nini huyu Yesu? Nimpe nini huyu Yesu?
Amen, amen, amen.
Mtumishi wa Mungu, sina hata cha kusema, sina hata cha kusema.
Amen. Mm.
Sijui furaha aliyo nayo mama yangu, yaani sina hata cha kusema, ambapo ametuganga na Mungu pia katubariki katika familia yetu.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Yaani miezi imekuwa ni miezi ya baraka sana. Huu mwezi wa tatu na mwezi wa nne ni baraka zinafurika namna hii.
Mm. Yes.
Huu mwaka, yani mwaka umekuwa mwaka wa ajabu sana kwenye maisha yetu. Watu wengine hawawezi kutuelewa, lakini sisi ambacho tunatendewa ni muujiza.
Yes. Mm. Mm.
Kaka yangu kapata mtoto wa kike, ni jambo alikuwa na kila mke wake akibeba mimba zinaharibika.
Mm. Amen. Mm.
Alipokuwa akifunga ndoa, yani ametoka kufunga ndoa mjamzito, mtoto kabisa anatakiwa kuzaliwa, lakini kafariki.
Mm. Mm.
Akawa kakaangu anaumia sana moyoni, yani anaumia sana. Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Mm.
Akaanza kushtumu watu wanachukulia watoto wangu hivi na hivi, ikatokea matatizo hapo katikati, lakini Mungu amesafisha, kampa furaha tena, amani.
Amen. Mhm.
Yani tumpe nini huyu Yesu? Unajua mtu hawezi kunielewa, yani nikisema hivi mtu hawezi kunielewa, yani mtu hawezi kunielewa.
Mm. Mm. Mm.
Ni vitu ambavyo mimi naona yani maisha yetu yamebadilika, maisha yetu naona yamebadilika, tumetoka kwenye ile hatua ya chini, yani naona tumekalishwa na wakuu katikati ya wakuu, yani katikati tukisimama kwa mstari sisi tunaonekana.
Yes. Mhm. Mm. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Yani namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana.
Mm. Mm. Mm.
Yani siwezi kusema tu namshukuru Mungu, yani natamani hata nisimame niseme jamani,
Mm.
kumbuka katukumbuka. Natamani hata nisimame, yani sehemu gani nitangaze sifa za huyu Yesu.
Mm.
Nampenda huyu Yesu wa Israeli, katubadilishia maisha yetu.
Amen, amen, yes. Yes.
Ni hayo mtumishi wa Mungu, yani ni hayo ambayo na bado mengine tumeyamiliki katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mungu azidi kutufanyia.
Mm.
Yeah.
Mungu akubariki sana Debora.
Amina, amina mtumishi, amina, amina.
Ni yes, ni ushuhuda
Bado tunahitaji maombi yako zaidi.
mkubwa. Tunazidi kuomba.
Ya, bado tunahitaji maombi zaidi, zaidi na zaidi,
Mm. Mm.
maana bila maombi hatuwezi, yaani bila maombi ya watumishi wa Mungu hatuwezi.
Amen.
Na pia kingine, Mungu kanikumbuka, nimemiliki kiwanja. Haleluya! Miaka 3 nimefanya kazi Omani, sijawahi kumiliki kiwanja nyumbani kwetu.
Eh. Mm. Mm.
Sasa Mungu kanikumbuka.
Eh. Mm.
Yaani ni mambo ambayo Mungu, naona Mungu amenitendea mambo ya ajabu sana, kanitendea ukarimu mwingi huyu Yesu.
Yes. Kabisa, kabisa.
Nashukuru siri za Biblia kuja katika maisha yangu, maana isingekuwa hivyo mimi ningekuwa ni mwanamke wa ajabu, yaani ningekuwa ni mwanamke wa ajabu.
Amen. Amen. Amen.
Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu ambaye anatenda kazi na watakatifu.
Amen. Mm, kweli.
Namshukuru sana huyu Yesu. Sina hata cha kumpa zaidi ya kusema asante.
Amen. Yes.
Yaani mpaka nasema asante, machozi yanatiririka. Yaani fulani niliyo nayo mtu mwingine hawezi kujua, ila ndani yangu naona ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kimeingia.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli ulisema kweli, mtumishi wa Mungu, kuomba usiku, yani kuna siri katika usiku, ipo siri katika usiku na kusoma neno la Mungu.
Mm.
Yani kuna vitu mimi nilikuwa nikisoma Biblia hivi sielewi, lakini sasa hivi nikisoma hata mstari mmoja naona huo mstari ni wa kwangu mimi, yani umeniponya mimi.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Yani namshukuru Mungu sana sana sana, namshukuru Mungu kiukweli.
Yes. Yes. Mm. Amen.
Mungu ndiye anayejua fulani nilionayo ndani yangu.
Ni kweli.
Asante, asante mtumishi, asante sana,
Amen. Amen. Mungu akubariki Debora.
asante sana. Amina mtumishi,
Na Mungu ataendelea kutenda zaidi.
amina mtumishi,
Kitu cha kwanza alichokifanya kutanguliza amani yake ndani yako.
kabisa
Hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu Mungu huwa katika utendaji wake huwa anaanza kutanguliza amani.
kabisa kabisa
Neno lake linasema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, nitoavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
kabisa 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 kabisa
Unaona? Kwa hiyo kinachofuata, kuna watu kuna ile kauli inasema yajayo yanafurahisha.
kabisa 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 kabisa. Mi nimemwona Mungu kwa kweli, nimeona Mungu akiganga moyo wangu, yaani Vile amani ninavyoisikia, mtu mwingine hawezi kunielewa.
Amen.
Yaani mtumishi wa Mungu sio kama naeleweka. Yaani mtu mwingine hawezi kunielewa kabisa, yani mtu hawezi kunielewa. Yaani sasa hivi nafanya kazi kana kwamba yani sio mimi nafanya kazi, kama ninasaidiwa kufanya kazi. Yaani kama kuna watu hivi, kama ninahisi kuna viumbe viko vinanisaidia.
Ndio.
Mimi ninajifanya tu kwenda, yani mimi kama nahisi tu ninaenda, lakini kuna kitu ambacho vipo vinavyonisaidia. Yaani najiona nimekuwa mmiliki, nimekuwa mtawala, yaani kwa kila sekta.
Kabisa. Amen. Yes. Yes.
Mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu wa Israeli kwa kweli.
Mungu akubariki sana.
Amina mtumishi.
Amen. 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 Siwezi kuongeza chochote na siwezi kupunguza chochote. Amekizungumza hiko. Tulipata nafasi ya kuzungumza vitu vingi sana. Lakini hivi ni baadhi. Wakati mwingine alikuwa mpaka anashindwa kuongea kwa namna ambavyo furaha ya Bwana imekuwa nguvu zake. Furaha ya Bwana imejaa kwenye maisha yake. Umepata nafasi ya kumsikiliza. Ni ndugu yetu. Kama Mungu amemtendea yeye, uhakika ni kwamba Mungu atatenda na kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu wa madhabahu ya siri za Biblia ndo ametenda kwa huyu binti. Maanake ni kwamba Mungu wa madhabahu ya siri za Biblia ambaye na wewe upo ndo ana uwezo wa kutenda kwenye maisha yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeyote ambaye anahitaji Mungu amtendee kama alivyotenda kwa dada yetu, yeyote ambaye anatamani na anataka Mungu aingilie kati, kama ni kwenye maisha yake, kama ni kwenye familia yake, kwenye kazi, eneo lolote la maisha yako, kwenye afya, unatamani Mungu aingilie kati, akusaidie. Kuna nikusaidie hiki kitu kinachoendelea sasa hivi ni kuna wingu la Yesu kuachilia neema yake, kuna wingu la Yesu kuachilia baraka, kuna wingu ambalo Yesu analiachilia, yani kuna, niseme nini, kuna nguvu ambazo Mungu sasa anaziruhusu. Imepita kwa mwenzetu hapa, lakini Mungu anapitisha. Mungu hajaachilie kwa ajili ya mtu mmoja. Mungu anataka aachilie kwenye familia nyingi sana. Mungu anataka aachilie kwenye kaya nyingi sana. Mungu anataka aachilie kwa watu wengi sana. Iko hii neema ambayo inapita sasa hivi. Nilikwambia heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, lakini pia utukufu wa mwisho unakuaga mkubwa sana. Nilikupa hii taarifa wakati tunaanza ratiba ya mfungo, na nilikwambia kabisa huu ni mwaka wa kubarikiwa, huu ni mwaka wa utajiri. Kuna watu wanakwenda kustawishwa, kuna watu wanakwenda kutajirishwa. Hii neema bado ipo, unanielewa vizuri. Ni mwaka huu ambao tunaenda kuziona hizi baraka. Kwa hiyo hiki kibali kipo na Yesu Kristo yuko busy sasa, anaachilia. Ndio maana anatamani mtu ajiconnect, mtu ajiconnect, mtu ajiconnect. Anayehitaji hii neema ambayo huyu binti amekutana nayo, ndio hii neema inakwenda kufika kwenye maisha yako pia. Nami nakwenda kukiri na kutamka madhabahuni, na kwenda kukiri na kutamka. Kitabu cha neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Yohana 14:27 inasema, amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo, niwapavyo mimi. Wakati mwingine unaweza ukahisi ulimwengu utakupatia kitu unachokitaka lakini ukafeli. Wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba ulimwengu unaweza ukakupa utajiri lakini utafeli. Wakati nilipata nafasi ya kuzungumza na mtu mmoja, anasema yeye ameenda kwa waganga zaidi ya mara 1000. Niko madhabahuni stani. Anasema zaidi, inawezekana ikafika hata zaidi ya mara 1000 ameenda kwa waganga na hakuna msaada aliyoupata. Hakuna msaada aliyoupata. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Ulimwengu hauwezi kukupa kitu ambacho unataka kukipata, lakini Yesu anasema amani yangu nawaachia. Yesu anafanya kazi kupitia amani yake. The way ni kwamba akikuachilia amani yake ndani yako, manake ni kwamba tayari anaanza kutenda muujiza. Tumemsikiliza huyu binti yetu. Cha kwanza kilichotangulia kwenye maisha yake, Mungu aliachilia amani baada ya kuomba, kuamka usiku na kuomba, baada ya kuanza kusoma neno la Mungu. Mungu aliachilia amani, amani ambayo inapita fahamu zote, na kuanzia hapo sasa kuna mema yakaanza kutokea na kuendelea. Kuna mtu ananielewa vizuri? Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Akaendelea akasema, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kutamka, na kwenda kukiri, na kwenda kutamka maneno, na kwenda kutamka, na kwenda kutamka. Yeyote ambaye anatamani neema ya Mungu ambayo imepita kwa huyu binti, yeyote anayetamani neema ya Mungu iweze kufika kwenye maisha yake, hakikisha unajiconnect na haya maombi ninayokwenda kuyaomba. Hakikisha hatukustahili, hatukustahili kabisa, lakini Yesu anatustahilisha. Hatukustahili kabisa, lakini Yesu anatustahilisha. Wakati mwingine sisi ndo wale watu ambao tulisukumwa sana, tulisukumwa sana, tulitengwa sana, lakini kumbe alikuwa anatusogeza kwenye muujiza wetu. Imagine huyu binti ni kama wakati mwingine alikuwa anatengwa, ni kama wakati mwingine alikuwa anadharaulika kwa sababu ya kazi anazofanya, kwa sababu ya maisha aliyonayo, labda kwa sababu ya familia aliyotoka. Wakati mwingine kuna hali ya kuchukuliwa kawaida, huenda hata anazungumza na wewe, lakini wakati wanakutenga, kumbe ndo anakusogeza karibu na muujiza wako. Wakati wanakudharau, kumbe ndo anatengeneza mazingira ya Yesu kukukaribisha kwake. Wakati wanakuchukulia poa, wanakuchukulia kawaida, kumbe kuna neema ya Mungu ambayo anaiingiza ndani yako na inakwenda kuanza kufanya kazi. Nami ninakwenda kutamka na kukiri kutoka madhabahuni ya kwamba neema ya kutajirishwa, neema ya kustawishwa, neema ya kuendelea mbele, neema ya kuvuna Mambo mema, neema ya kupata ushindi katikati ya vita kubwa inakwenda kutokea kwenye maisha yako, inakwenda kutokea kwenye familia yako, inakwenda kutokea kwenye kazi yako, inakwenda kutokea kwenye kazi ya mikono, na mkono wako unakwenda kuzaa matunda, na mkono wako unakwenda kumiliki miaka mingi ya kuishi hapa duniani. Na ndo kitu ambacho Mungu anatuambia, level ulionayo sio level yako. Sio level yako. Kiwango ulichonacho sio kiwango chako. Acha kujitazama vile ambavyo wanadamu wanakutazama. Acha kujichukulia kawaida vile ambavyo majirani na marafiki na ndugu wanakuchukulia kawaida. Wewe ni wa viwango vingine sana. Mungu akijaribu tu kufungua neema, ujione vile ambavyo unastahili kuwekwa kwenye nafasi ya pekee, utajishangaa sana. Hiyo ulionayo sio level yako. Hapo ulipo sio level yako. Na Yesu ninaenda kumuomba sasa hivi, anakwenda kubadilisha maisha yako, anakwenda kubadilisha. Yesu anakwenda kukupatia maisha. Yesu anakwenda kukupatia maisha. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya nguvu ya kipekee ambayo umeendelea kuiachilia kwenye madhabahu yako, asante kwa sababu ya matendo yako makuu. Nasi tunanyenyekea kutoka madhabahuni kwa sababu ni majira yako ya kuajilia watu wako, ni majira ya kuwabariki watu wako, ni majira ya kuwatendea wema watu wako, ni majira ya kuwafungua watu wako. Wengi ambao wamekamatika kwenye uchumi, wamefungwa kwenye uchumi, hawaoni msaada wa aina yoyote, lakini neema yako sasa ipo. Neema yako umetuambia ipo, ya kwamba unakwenda kuwasaidia. Kama umemsaidia binti huyu Bwana, una uwezo wa kumsaidia kijana huyu, una uwezo wa kumsaidia mama huyu, una uwezo wa kumsaidia baba huyu, maana neema yako inadumu, maana neema yako inadumu. Bwana, achilia amani katika mioyo yao ambao wakati mwingine imekata tamaa. Bwana, achilia amani katika mioyo yao ambao wakati mwingine imevunjika moyo. Endelea kutenda kazi katikati ya maisha yao, endelea kutenda kazi katikati ya magumu ambayo wanahisi wanayapitia. Wengine wanapita changamoto Bwana katikati ya kazi walizonazo, wengine wanapitia magumu katikati ya biashara walizonazo. Mahali walipo Bwana, wakati mwingine hawaoni nuru, wanaona milango yote ni kama imefungwa, wanaona madirisha yote ni kama yamefungwa, hakuna msaada ambao wamekuwa wakiuita na wanaupata. Wamesahau ya kwamba hakuna dunia itawapa chochote na kikafanyika baraka kwenye maisha yao. Lakini neema yako na neno lako linatuthibitishia madhabahuni, unatuambia kwamba amani unatuachia, amani unayotupa ni zaidi ya ulimwengu utoavyo. Nami ninatambulisha amani kwa watoto wako, natambulisha amani kwenye maisha yao, natambulisha amani ndani yao, haijalishi mangapi wanakutana nayo, lakini naitambulisha amani yako, naitambulisha amani katikati ya ndoa ambayo imevunjika, natambulisha amani katikati ya ndoa ambayo inaelekea kuharibika, natambulisha amani katikati ya watu ambao bado wanapita kwenye dhambi mbalimbali. Ninaitambulisha amani ndani yako, naitambulisha amani ndani yao ambayo inakwenda kuwasaidia katika jina la Yesu. Katikati ya magumu Bwana, tambulisha amani yako ambayo itawasaidia kuendelea kukaa salama, nawe kuanza kutenda kwenye maisha yao katika jina lako takatifu. Badilisha maisha yao, ninaomba, badilisha maisha yao Baba, badilisha maisha yao. Magumu aliyokutana nayo yatosha sasa Bwana, wakati wa kuajilia wewe, wakati wa kujilia maisha yao, ukawakumbuke sasa Bwana, ukawakumbuke sasa. Wasidhani wamesauliwa na wewe, wasidhani wametengwa na wewe, wasidhani wametupwa na wewe. Wanadamu wanaweza wakawatenga, lakini Bwana huwezi ukawatenga. Wanadamu wakiwakimbia, wewe unawakaribisha. Bwana, wakaribishe kwako, wakaribishe kwako, ninaomba ukawapatie maisha Bwana, ukawatengenezee maisha Bwana, ukafungue milango ambayo wakati mwingine adui aliifunga, ukafungue milango ambayo wakati mwingine ilizuia baraka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana katikati ya maisha yao, ukawakumbuke sasa, ukawakumbuke sasa. Ninaomba Bwana ukawatendee wema wako. Inua mtu Bwana atakayemwamini baba huyu, inua mtu Bwana atakayemwamini mama huyu, inua mtu Bwana atakayemwamini kijana na binti huyu, inua mtu Bwana atakayemwamini na kumfungulia mlango ambao utabadilisha maisha yake katika jina lako. Isaya inatuambia utainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu, na ukafanya hivyo Bwana kwa watoto wako. Ninaomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu. Sasa ninatamka na kukiri, ninatamka na kukiri, mema yote uliyoyakusudia yafike kwa watoto wako na yanakwenda kufika kwa jina la Yesu. Baraka zote ulizokusudia na ulizotuahidi zitatufikia Bwana, zinafika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uponyaji ulioutangaza ya kwamba utaachilia kwa watoto wako, na inakuwa hivyo Bwana kwa jina la Yesu. Wanaohitaji uzao unakwenda kuwapatia uzao, wanaohitaji kazi unakwenda kuwapatia kazi, wanaohitaji biashara unakwenda kuwapatia biashara, wanaohitaji mitaji unakwenda kuwapatia mitaji, wanaohitaji kusafiri unawasaidia kusafiri, wanaohitaji fedha unakwenda kuwasaidia fedha, wanaohitaji kulipa madeni unakwenda kuwasaidia kulipa madeni, wanaohitaji ndoa unawapatia ndoa Bwana, wanaohitaji watu sahihi Bwana unawapatia watu sahihi, wanaohitaji uponyaji unawapatia uponyaji, wanaohitaji wokovu Bwana uwapatie wokovu, wanaohitaji mema yako Bwana na ukawapatie mema yako. Ninatamka hivi kutoka madhabahuni katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka kwa ajili ya kujibu. Mbingu zimefunguka kwa ajili ya kutenda. Mbingu zimefunguka kwa ajili ya kusaidia watu wake. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.
Atakubeba, atakubeba. Najua ndugu yangu
Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Aliyetenda kwa huyu atatenda na kwako. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usijichukulie kawaida. Wewe ni wa thamani sana machoni pa uso wa Bwana. Wewe ni wa thamani kuliko maelezo. Usijichukulie kawaida. Tuendelee kumwamini Mungu, tukamilishe salama. Leo ni siku ya 19, kesho tunaenda siku ya 20. Imagine vile ambavyo tunazidi kuona mkono wa Bwana. Mungu wa mbinguni akutunze na nikutakie wakati mwema. Shalom.
Ni mengi maishani nimepitia, sitasahau kamwe. Magumu na ya kutisha umenivusha, sitasahau kamwe. Kuna wakati nilichoka nikakosa tumaini, ulinishika mkono. Ni kwa neema yako tu ulinivusha, sitasahau